Nawaambia siku zote wa Tanzania, ninapowaambia Rais Samia Suluhu Hassan amefungua nyanja zote, niwe naeleweka. Mimi kama mwanaharakati nazungumza uwazi. Nawaambia wapenzi wa Tanzania, ndugu zanguni, haijalishi wewe unatoka upande gani, ila ninachosema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kufungua fursa. Leo hii wewe mwananchi utakaposema rais hajafungua fursa, mimi siwezi kuamini. Kwa nini nasema hivyo? Hapa nilipo panaitwa Makunduchi Villa. Kama mwanaharakati huru nimepata nafasi ya kuja kutembelea hoteli ya kisasa inayopatikana Kigamboni. Ewe ndugu yangu, ni mwanasiasa, mwanaharakati mwenzangu, mwanajamii, mwananchi wa aina yoyote, hapa unaruhusiwa kufika. Unaruhusiwa kufika. Hakuna gharama za kusema kuna gharama za kutisha. Ni maisha ya kawaida ambayo tunayaweza. Sehemu ambayo ukifika kwanza uhitaji kuwasha data yako, unapata free wifi. Sehemu ambayo ukifika chochote unachokihitaji, yani hapa ni kama tunasema kwamba kama tunaweza tukazungumza kama ni Ulaya. Ni Ulaya ndogo ambayo inapatikana hapa Kigamboni. Chochote unachokitaka kinakuja na mashine tu, kinakuja kuletea bwana hichi. Chochote unachokitaka unakipata. Hiyo ndio Makunduchi Villa. Ninapozungumza Rais Samia Suluhu Hassan ametengeneza fursa. Rais Samia Suluhu Hassan, huyu Makunduchi ni Mtanzania, ni kijana mdogo. Sema kafikiria ni mtu ambaye ni tajiri wa yani wa kutisha. Hapana, ni kijana mdogo ameona atembelee fursa za Daktari Samia Suluhu Hassan na ametembelea fursa. Angalieni mazingira haya. Sehemu inavutia, sehemu imetulia. Ukija kulala kuna tatizo, chochote unachokitaka unakipata. Jamani, nizungumze uwazi. Tunapotaka kuzungumza tuangalie na uhuru aliotoa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunamuona Makunduchi jinsi alivyowekeza, na ukiachana Makunduchi kuna wengi wengi wamewekeza, lakini leo tumeweza kupata bahati ya kuja kumwangalia. Tunaangazia ile ni namna gani rais ameweza kuwawezesha wananchi. Tumeona Makunduchi Villa ni mtu ambaye amewezeshwa kwa maana gani? Amejiwezesha yeye mwenyewe kwa kufanya 1, 2, 3. Namba moja, kwa sababu taifa lina amani. Taifa bila amani, ushanifahamu, uwekezaji kama huwezi kuupata. Mimi leo niko radhi, ninaroa kwa kuamini mapenzi yangu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mapenzi yangu kwa rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naonyesha wananchi ni namna gani jinsi walivyomuitika. Kumuitika kwa wananchi ni hivi kama unavyoona. Mimi niseme tu ndugu zanguni, mnaonifuatilia, mnaoniangalia huko, tufungueni fursa, watu wanawekeza. Mama kafungua fursa na sisi tufunguke. Sijui niseme nini cha kuambia, ila Makunduchi Villa ni mfano wa kuigwa kwenye taifa hili na ni mfano wa kuigwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Maana tumezoea kuona mahoteli ya watu wengine makubwa makubwa, lakini hii ni hoteli nzuri. Ukiangalia kwa nje, ukija kwa ndani utashangaa utakavyovikuta. Yote ni kwa sababu ameitika wito wa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwenye swala zima la uwekezaji. Mimi sina la ziada, kikubwa niseme njoeni tutembelee hapa Makunduchi Villa, na mimi nitawapa ofa kwenye kipindi changu hiki, kwa sababu ninatembelea sehemu ambazo nazoona wananchi wameitika wito wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Pigeni namba za hapo chini, mtawapata moja kwa moja Makunduchi Villa, mtakuja, hakuna tatizo. Ni sehemu ya kuja kurelax, ni sehemu ya bei nafuu. Angalieni mandhari yake. Mimi sina la ziada, kikubwa niseme hongera sana Bwana Makunduchi Villa kwa kazi kubwa ulioifanya ya kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Asanteni kwa kunisikiliza.